Kata ya Bugene kipindi chote kwa kweli imesha kula pesa zaidi ya bilioni 8. Mfano Bugene tu sekondari pale, Bugene sekondari tunapokea sasa hivi tunapokea milioni 25 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure, chakula watoto wa form 5 na form 6 na miundo na pamoja na uendeshaji, zaidi ya milioni 25 zinatoka kila mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaona fedha zinazokuja ndani ya kata hii.
Miaka 5 si haba katika maisha ya mtu, sembuse katika historia ya kata. Kwa wakazi wa kata ya Bugene, miaka hii 5 imekuwa safari ya mabadiliko makubwa, safari iliyoanza siku ile ya Novemba 2020 ambapo uchaguzi mkuu uliitishwa walipomchagua kijana wao Anselm Mathias Mugisha kuwa sauti ya ndani ya kata ya Bugene.
Hiyo akishirikiana na Mheshimiwa Rais, naona kwa kweli kwenye shule tumepata maendeleo zaidi.
Bugene ilikuwa miongoni mwa kata zenye changamoto nyingi: shule chache za sekondari, barabara zisizopitika wakati wa mvua na huduma za afya zilizolazimisha wananchi kusafiri umbali mrefu ili kuzipata. Mugisha alipoingia ofisini aliahidi jambo moja tu: nitahakikisha Bugene inasikika na maendeleo yanagusa kila kijiji, na hichi ndicho alichokifanya.
Tunashukuru serikali iliyopo ya awamu hii imetufanyia mambo mazuri. Kama sisi kwetu tulikuwa na changamoto ya shule ya sekondari, lakini kwa sasa hivi naona hali ni nzuri, shule tumeshaipata, zahanati tunayo. Kwa kweli serikali iko vizuri, imetendea haki katika huduma hiyo ya jamii. Hapa Bujuruga tulikuwa na mwendo mrefu kwenda watoto kwenda shule sekondari, kwa naenda Bugene, wanapanda milima, mara wanaenda usiku, wanakutana na changamoto mbalimbali, lakini kwa sasa hivi wako vizuri, wanaenda karibu.
Simulizi ya mafanikio ya elimu katika kata ya Bugene ni hadithi ya mshikamano wa wananchi na serikali. Kupitia jitihada zake diwani wa kata ya Bugene, mbunge wa jimbo la Karagwe na serikali kwa ujumla, sekondari mpya ya Murushaka ilianzishwa, ikaanza kujengwa kwa ufadhili wa zaidi ya shilingi milioni 580.
Hapa tulipo ni eneo la mradi wa shule ya Murushaka Sekondari, ambayo shule hii tulishirikiana na mbunge na wananchi kuanzisha shule hii. Wanafunzi wa ukanda huko wa chini walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda Bugene Sekondari, lakini hatimaye shule mnaiona kama ilivyo, ambayo shule hii mpaka sasa hivi fedha ambazo zimeisha kuja hapa ni zaidi ya bilioni 1.1 ambazo zimeisha fika hapa. Mara ya kwanza baada ya kupata vile vyumba 6 vya madarasa tulipokea zaidi ya milioni 584 kujenga miundombinu mbalimbali, lakini mara ya pili tukapokea milioni 481 kujenga kidato cha 5 na cha 6 kama mtakavyoona mandhari ya Murushaka Sekondari ambayo ni shule ya pili ndani ya kata yetu ya Bugene.
Kwa ujumla tunaishukuru serikali kwa kutupatia hii shule, kwa sababu hao watoto 204 nao wasema hawa wanafunzi wanaochagua kutoka shule ya msingi Bujuruga na shule ya msingi Mato, kabla ya kuwepo kwa shule ya sekondari Murushaka walikuwa wakitembea umbali wa kilomita 24 kila siku kwenda Bugene sekondari. Na kwa ufuatiliaji uliofanyika walikuwa wengi hawamalizi shule.
Kwa mfano shule ilipokuwa haijajengwa hapa, wanafunzi walikuwa wakitembea usiku kwa muda mrefu. Hivyo basi wanafunzi walikuwa wakikutana na vikwazo vingi njiani. Kwa mfano wanafunzi walikuwa wakikutana na watekaji kule, wanafunzi wamekuwa wakibakwa kule mlimani. Kwa hiyo hivyo sasa walivyotuletea shule ya sekondari Murushaka hapa karibu, tumenufaika sana. Wanafunzi wamekuwa wakitembea mwendo mfupi.
Tumenufaika sana kwa serikali kutuletea mabweni hapa shuleni, hasa kwa sisi wasichana ambapo tumekuwa tukikwepa vishawishi tukiwa tunatoka nyumbani kuja shuleni. Pia tumeweza kupata muda wa kujisomea, kwani tumeweza kukwepa kazi za nyumbani ambazo zinaweza kutufanya sisi tusiweze kujisomea.
Ninanufaika kwa madiwani, rais kutuletea shule hii katika mazingira mazuri, hatuingiliani na watu. Tunafurahi sana kwa kutuletea shule karibu na mazingira mazuri.
Watu wengi wanadhani kuwa watoto wa kike ndo ambao waga wanakutana na majanga mbalimbali, lakini pia hata sisi vijana wa kiume tunakutanaga na majanga mengi. Kwa mfano, Wakati mtoto anapokuwa anatembea umbali mrefu kutoka hapa kijijini kufuata shule ambapo ilikuwa umbali mrefu, alikuwa anakutana na vishawishi vingi sana, ambapo kijana wa kiume anaweza akakutana na vishawishi, kwa mfano magrupu ya wavuta bangi, akaweza kumlaghai kijana yule na kuweza kujiunga katika makundi hayo.
Mfano kama hii shule mnayoiona Murushaka, sio kwamba wanaenda kusoma wanafunzi wa kata ya Bugene, wanaenda kusoma wananchi kutoka mikoa mbali mbali. Lakini pia wanafunzi wa ukanda wa Bujuruga walikuwa wanateseka sana, walikuwa wanatembea kilomita 22 going return kwenda Bugene kuipata elimu ya sekondari. Lakini sasa hivi watoto wanaamka asubuhi na walikuwa wanaamka saa 9 usiku.
Wakati huo huo, mabweni ya shule ya Bugene yalipewa kipaumbele yakiwekwa kwenye bajeti kwa shilingi milioni 260. Matokeo yake sasa, wanafunzi waliokuwa wanatembea umbali mrefu sasa wanalala shuleni wakipata muda zaidi wa kujisomea.
Mradi huu mpya wa mabweni umenisaidia mimi kuweza kutumia na kupangilia muda wangu vizuri na kutumia muda wangu vizuri. Kwa mfano, mimi ni tofauti na mwanafunzi anayekaa nje ya shule kwa sababu baada ya masomo ninaweza nikatumia muda wangu vizuri, kwa sababu naweza kuwa darasani labda sijamuelewa mwalimu. Ninaweza kutumia ule muda wangu kidogo ninaopata baada ya masomo ya darasani kwenda kwa mwalimu kumuuliza vitu mbalimbali, tofauti na yule anayekaa nje ya shule.
Hapa shuleni inamwezesha mwanafunzi kuweza kusoma bila kuwa na hofu juu ya mambo au matatizo yanayotokea nyumbani, kwani iwapo mwanafunzi anasomea nyumbani au anatokea day na matatizo yakatokea ya kifamilia, itakuwa vigumu kwake kuweza kuja shuleni na kuweza kuwa makini katika masomo yake, lakini pia itamuondolea ile ari ya kuja shuleni, kwani atakuwa akiwaza zaidi kuhusu hayo matatizo yanayoendelea nyumbani. Jambo hilo limeweza kutatuliwa na huu mradi ulioletwa hapa shuleni na kuweza kuwasaidia watoto wa kike kuweza kuongeza umakini katika masomo yao, lakini pia itatusaidia sisi kama wanafunzi na watoto wa kike kuongeza ufaulu wetu kwa namna ile inayohitajika hapa shuleni.
Athari ambazo wasichana wamekuwa wakikumbana nazo hasa wanapokuwa wakitoka majumbani kwao, mfano ikiwemo mimba za utotoni, kushuka kitaaluma kwa sababu ya mwendo mrefu kutoka nyumbani, ambapo wameweza kurahisishiwa kuishi shuleni hasa katika masomo ya jioni ambapo tunashiriki na walimu, na hilo linaweza kusababisha taaluma nzuri kwa watoto wa kike.
Kimsingi mabweni ambayo yameletwa kwenye shule zetu yameletwa kwa lengo la kuinua kiwango cha taaluma.
Natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyotusaidia kutupatia mabweni ya wasichana. Ametupatia mabweni mawili ya wasichana. Kwa kweli haya mabweni yanatupatia faida kubwa sana kwa watoto wa kike. Kwanza, inawasaidia watoto wa kike wajistiri. Haya mabweni ni ya viwango vya hali ya juu. Yale mabweni mle ndani yana kila kitu. Wanapokuwa mle wanaweza kufanya kila kitu. Vyoo, sehemu za kunyoshea, sehemu za kufulia, kila kitu kimo ndani mle.
Tumeweza kuona Nyakanga shule ya msingi tumejenga bweni la watoto wa mahitaji maalum ambalo limegharimu milioni 171, lakini pia na vyumba vya madarasa watoto wa mahitaji maalum na vyumba vingine vya madarasa, ambapo Nyakanga pale tu jumla tumeshapokea zaidi ya milioni 305.
Kituo cha Nyakanga shule ya msingi tunapokea wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa maana ya wale wanafunzi wenye ulemavu, na hapa tunapokea watoto wale wenye ulemavu wa akili, wenye ulemavu wa viungo, wale wenye ukiziwi na wasioona. Sasa tuna jumla ya wanafunzi 23, kati yao 15 wakiwa ni wavulana na 8 wakiwa ni wasichana.
Kwa miaka mingi, mama mjamzito wa Bugene alilazimika kupanda pikipiki hadi kata jirani kama vile Kayanga, Nyakanga na kata zingine ili kupata huduma ya afya. Leo hadithi hii inaanza kubadilika. Ujenzi wa zahanati ya Bugene umeanzishwa, mradi uliosukumwa na vikao vingi na jitihada binafsi za diwani kushawishi viongozi wa juu. Hii ikiambatana na harambee iliyofanyika Ili kuhakikisha ujenzi wa zahanati hii unakamilika, na leo umefikia hatua ya kuezekwa.
Lakini pia tuliahidi zahanati, zahanati tumeijenga, iko level ya finishing, imeweza kuiona sasa hivi. Hatutegemei nguvu tena ya mwananchi, tunaisubiri serikali ilete fedha za kumalizia zahanati iweze kuhudumia wananchi.
Ukizingatia Kishao kuna zahanati ilikuwa inajengwa, nao walikuwa na adha ya kwenda mbali, hususan hata Nyakahanga.
Na ujenzi wa kituo cha afya kwa maana ya zahanati pale Omurukiri Kishao. Zahanati hiyo mpaka sasa iko kwenye hatua za mwisho, na kwa kipindi ambacho nafikiri miaka 5 ijayo kwanza imeshakamilika ilikofikia. Kilichobaki ni kufanya nini? Ni kufunguliwa ili aanze kufanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa uwezo wake mkubwa, kwa ushawishi wake, kwa sababu zote ni nguvu za wananchi. Bado serikali hawajaweka hela, kwa sababu wana Bugene wanamhitaji sana na wanampenda sana. Kila anachokizungumza wao wanakubaliana nacho, kwa sababu wanaona ni kitu cha maendeleo.
Hakuna maendeleo bila barabara. Mugisha alijua hili mapema, akaungana na mbunge na serikali kuu kushinikiza ujenzi wa barabara.
Barabara zilikuwa hazipitiki, lakini sasa hivi zinapitika.
Alivyoingia tu hivi, barabara ambazo sasa zilikuwa hazipitiki, hakuna barabara leo hii kwenye kata hii ya Bugene, wananchi ni mashuhuda, hakuna barabara ambayo haipitiki. Tumeona zingine zimeanza kutengenezwa kwa viwango vya lami, jambo ambalo halikuwahi kuwepo. Tumeona hii barabara inayoshuka Bujuruga tayari imeshaanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Tumeona barabara inayotokea barabara kuu kuelekea Bugene sekondari inatengenezwa kwa kiwango cha lami. Na maeneo mengine pia bado yanaendelea kutekelezwa, lakini pia barabara zile ambazo zilikuwa ni korofi kipindi cha mvua zote zimemwagiwa vifusi na wananchi sasa hivi wanapita bila shida yoyote. Hii ni historia ambayo haikuwahi kuwepo toka miaka yote hii ambayo pengine imepita na viongozi wengine madiwani waliopita kipindi hicho chote, lakini hawakuweza kutekeleza hayo yote. Lakini kwa kipindi kifupi sana barabara zinapitika, miradi inatekelezwa kwa kiwango. Kwa kweli ni diwani wa mfano.
Ushirikiano wake na viongozi wa serikali ndani ya chama ndio nguzo kubwa unaofanya kila siku kata ya Bugene kusonga mbele kimaendeleo.
Kitu pekee kikubwa ambacho sasa hivi mpaka mimi kama katibu wa CCM ninajivunia nacho ni umoja ndani ya kata yetu. Mheshimiwa diwani toka ameingia kwenye udiwani, kwanza hii kata alikuta ikiwa upinzani. Ilikuwa upinzani, lakini kwa sababu ya yeye kukubalika kwake na kuonekana ni mtu sahihi, wanabugene wakamchagua, akapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, sisi tukamkabidhi ilani. Lakini kitu pekee alichokifanya ni kuhakikisha wanabugene anawaunganisha kuanzia kwa mtu mwenye uchumi wa juu, wa kati na wale wa chini pia. Wote tuko pamoja, hakuna mtu yetu unayeweza kusikia kwamba kuna shida shida yoyote ile, labda mkubwa anamnyanyasa mdogo. Hivyo tuko salama na tuko safi kabisa. Kama unavyojua hizi kata za mjini huwa zina vitu vingi mno.
Safari hii haikukosa majaribu. Ukosefu wa fedha, miundombinu ya maji na ongezeko la watu vilikuwa vikwazo vikubwa. Lakini Mugisha alijua siri moja ya maendeleo, kuwa maendeleo ni matokeo ya mshikamano. Aliwashirikisha wananchi katika vikao vya hadhara, akawakutanisha na viongozi wa serikali na kuhakikisha kila mradi unakuwa na umiliki wa jamii.
Kwa hiyo hii kata hususan, mwandishi wa habari, ni kubwa na ina population ya watu wengi. Ndiyo maana tulikuwa na kila sababu ya kupambana kutumia nguvu zetu zote, maarifa, akili, ili tuanzishe miradi hii mipya kwa maslahi mapana ya vizazi hata vizazi vinavyokuja. Kwa sababu ilikuwa kama ndoto. Wakati nafikiria kuanzisha hii shule, kuna watu waliona kama ndoto kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini hayawi hayawi sasa imefanya nini? Imekuwa. Lakini bila mbunge wetu Innocent Lugha Bashungwa, nikwambia hapa pasingekuwa panafanana hivi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko karibu na Mheshimiwa Rais. Mimi niko karibu na mbunge, mbunge naye yuko karibu na Mheshimiwa Rais, na ndiyo amekuwa ombi letu kubwa kwa kumwomba Mheshimiwa Rais, na tukaweza kupata fedha nyingi zaidi ya bilioni 1 ambazo zimeshuka hapa katika Murushaka Sekondari, na nadhani ni shule ya pili kutoka Kagera River ambayo imepokea fedha nyingi za serikali.
Hii ni Bugene ya leo.
Bugene ile ya miaka 5 siyo iliyopo sasa. Ni kata inayoendelea kukua, yenye shule mpya, mabweni yanayowaka taa, barabara zinazopitika na matumaini mapya ya huduma za afya. Lakini hadithi hii bado inaendelea. Mugisha anaona mbali, anataka kukamilisha miradi ya afya, kusogeza maji safi karibu na vijiji na kuimarisha kilimo cha kisasa kinachoweza kuwainua vijana na wanawake.
Tumeenda Nyakanga shule ya msingi, mmeweza kuona Nyakanga shule ya msingi tumejenga bweni la watoto wa mahitaji maalum ambayo limegharimu milioni 171, lakini pia na vyumba vya madarasa watoto wa mahitaji maalum na vyumba vingine vya madarasa, ambapo Nyakanga pale tu jumla tumeshapokea zaidi ya milioni 305. Lakini tukienda Rukajange tumeshapokea milioni 40 kujenga vyumba viwili vya madarasa, lakini tumeingiziwa milioni 70 na kitu, tunaenda kujenga vyumba vingine vya madarasa pale pamoja na miundombinu ya vyoo. Bugene shule ya msingi na penyewe tulipokea fedha pale, tumejenga vyumba viwili vya madarasa. Bujuruga shule ya msingi tumejenga vyumba vya madarasa lakini pamoja na vyoo. Lakini tumeenda kwenye miundombinu ya barabara, mmeweza kuona miundombinu ya barabara, rami mpya na rami za moram. Ukienda upande wa miradi ya maji tunao mradi wa
Inawezekana pale ambapo wananchi na viongozi wanashirikiana.
binafsi mimi nawashukuru sana wananchi wa kata yangu ya Bugene kwa ridhaa walioinipa, heshima walioinipa, kukubali kunichagua ili niwe kiongozi wao 20 mpaka 25. Na ninachowaomba wananchi wangu, iwapo jina limerudishwa, waendelee kuniamini, wanichague niendelee kuwatumikia kama kijana wao, kama mtumishi wao, wao kama mabosi wangu ninavyowaheshimu. Lakini pia niwaombe wananchi, wapo Mungu atatujalia, waendelee kumwamini mbunge wetu ambaye ni waziri wa mambo ya ndani, ambaye amekuwa msikivu, amefanya maendeleo makubwa, sio kata ya Bugene tu, bali ni wilaya nzima na kata zote 23 tulizo nazo. Lakini pia kwa kweli mimi binafsi niseme niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu amefanya mambo makubwa katika taifa hili, kila wilaya, kila mkoa na kila kata, kwa sababu tumeshuhudia kwa macho yetu, sio kwamba ni kuambiwa, tunayaona haya yote ninayoyataja, tunayaona na nyinyi kwa macho yetu. Amepandisha zao la kahawa kutoka shilingi 1000 mpaka bei mnayoiona mpaka sasa. Mazao yote yamepanda. Kwa mtu anayejishughulisha katika kufanya kazi hawezi kumwongea vibaya rais wetu, kwa sababu kama ni fursa amezitoa. Kwa hiyo naendelea kumuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, Aendelee kuitumikia taifa letu, na Mungu akitujalia mwezi wa 10 Oktoba, naamini kata yetu ya Bugene tutampa heshima kwa kumpigia kura nyingi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tutayasema mengi, lakini mengi yamekwisha tendeka. Hakika ameupiga mwingi kwa kipindi cha miaka 5, kipindi ambacho kimekuwa na sekeseke la mambo mengi. Tunamaliza miaka 5 2020 2025, na sasa amepata nafasi ya kuwa miongoni mwa wale wanaokwenda kuomba ridhaa tena ya miaka 5 ijayo. Hapo mnakwenda kutekeleza kwa namna nyingine ya kipekee ambayo huenda ikawa bora zaidi ya kumalizia vile vilivyotendeka katika kata ya Bugene.
Sasa hayo yalikuwa ni mafanikio ambayo ameyafanya baada ya kukabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba anaenda akaitekeleze. Niseme kati ya 100% ametekeleza kwa kiwango kikubwa, karibia 100%, kwa sababu ni wachache ambao wametekeleza na wakakamilisha, lakini yeye ametekeleza na aliahidi na akakamilisha.
Na kama maandiko matakatifu yanavyosema, ukisoma Filipi 4 sura 13, neno la Mungu linasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo bila Mwenyezi Mungu kuweka mkono hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Kwa kweli niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa miaka 5 ambayo tumeimaliza salama kwa kutupa nguvu na afya njema, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, kwa kuwa jina langu limerudishwa, ili wananchi kama wataendelea kuniamini niendelee kuwatumikia na kuhakikisha na kuwa na maarifa na ubunifu kuleta maendeleo ya kata yetu ya Bugene, kata yetu iweze kuendelea kusonga mbele kwa maslahi mapana ya taifa, kwa kushirikiana na mbunge, lakini pamoja na mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye anayeenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jina lilishapita, yeye pamoja na mgombea mwenza, na tunatoa na tunasema sisi kata ya Bugene tuko tayari Oktoba tunatiki na tunapiga kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais, iwapo Mungu atatupa afya njema, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tukikusifia sana huenda tukazidisha, lakini ukweli mengi umeyafanya. 2025 tumeikamilisha bila deni, ahadi za kampeni zote zimekamilika na umefanya kwa kiwango cha juu. Asante Anselm, asante Mugisha, asante kijana wa Bugene.